Huku mbele kuna hoteli, nikikuonesha navuta hapa hoteli na kusogezea, naiona hoteli hii hapa nzuri sana sana sana. Kamera yangu inayumbayumba kidogo, lakini nadhani kuna kitu utajifunza hapo. Naona hoteli yani ziko pembeni mwa bahari, pembeni mwa bahari. Hapa panaitwa Al Qurum jamani. Unaona upepo ni mkali sana wa baharini, kwa unaweza ukaona kamera yangu kama haitulii hivi. Hapa panaitwa Al Qurum, panaitwa Al Qurum. Umeona hizi zote ni hoteli hizi, zote hizi ni hoteli, zote hizi ni hoteli. Unakuta vingazi kama hivi vya kupandia, yani kama mtu anataka kutoka aende huko nje, umetoka huko bahari, yani huko pembeni mmejengwa hivi, maji yanaishia mle. Kwa hiyo mpo kama hivyo, mtu akitaka kutoka kwenda kule nje anapitia sehemu hizi hapa kwenye ngazi hizi hapa, ndo ngazi za kutokea nje, na humo pembeni mpo kama hivi, yani maji yanagoti humo, na hii ndo bahari yenyewe sasa. Yaani upepo ni mkali, ila I hope mtanisikia, I hope mtanisikia. Kwa hiyo kuna vitu tunajifunza jamani, kuna vitu tunajifunza unavyotembea. Kwa wale ambao wanaweza kauliza maswali, mbona uko na mtoto, mbona, tafadhali nifuate pale inbox Facebook, nitakwambia kwa nini niko na mtoto. Je, mtoto huyu nimempata nikiwa huku au nimekuja naye au nimeolewa huku au maswali yako yote nipate pale Facebook au tiririka hapo chini, weka comment yako, kwa sababu watu wengi wanaweza kajiuliza maswali kuhusu hili pia nimeshindwa kuambieni, yani sikulifafanua. Kwa hiyo natakiwa niwafafanulie zaidi. Please endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa maswali mbalimbali ambayo nataka ufahamu. Aidha unaulizia kazi, unataka kujua ni ofisi gani inaweza ukakufanyia connection ya kazi, ni sehemu gani unaweza ukapata na sheria zake zikoje sasa hivi na mwanzo ilikuwaje. Tafadhali endelea kucomment hapo, endelea kulike video ninazokuwa naziweka. Usiangalie tu bila kusubscribe, ndugu yangu, subscribe tuwe wengi ili mjifunze vitu vingi. Huenda kuna mtu anasema mimi na mtoto mdogo natamani niende Oman, lakini naendaje na mtoto wangu jamani, na kumwacha nashindwa, bado ananyonya, napataje connection? Aidha unasema mimi ni mwanamme, napataje connection jamani, huko wanaendaga tu mabinti au vipi? Tafadhali subscribe, like, share, comment hapo chini swali lako, nitakujibu na utapata faida kabisa. Utajifunza vitu vingi, utafafanuliwa kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa sababu gani nasema hivyo? Utapewa ufafanuzi kwa sababu watu wanasema unajua Arabuni watu wanauawa, watu wanafanya hivi, lakini sasa kama wanauawa, mbona tumemwona mdada ana mtoto, ameendaje? Na je, imekuwaje? Ameolewa huko, hajaolewa huko, na kwa nini iko hivyo? Maswali mengi unaweza ukajiuliza, lakini ukinifuata hapo kwa maswali yako uliokuwa nayo, usinyamaze, uliza ili nikujibu upate faida zaidi. Thank you so much. Asanteni sana jamani kwa kuendelea kuwa na mimi hapa. Nadhani kuna vitu mtakuwa mmejifunza, na ukitaka kujifunza zaidi, wewe endelea kunifuatilia tu, maswali yako mengi. Kuna watu wanakuwa wanauliza jinsi ya kutuma pesa. Guys, kuna video niliweka hapo inaeleza jinsi ya kutuma pesa. Kwa hiyo kwa ambaye hajaangalia kaangalie, au nitaweza kuweka video ya kuelekeza tena kwa mara ya pili, mfahamu zaidi pesa zinatumwa vipi kutoka Omani kwenda Tanzania. Hapa niko Muscat, Oman Beach ya Al Qurum. Nadhani mmenipata. Muona hapo, yaani kule ni mwisho na hapa ni hoteli hizi hapa kubwa kabisa nzuri, mandhari zake fresh kabisa. Muona mambo haya jamani. Thank you, asanteni kwa kuwa nami.